Katika kusali na kuomba, na pia kwa viongozi wetu wape hekima na maarifa ya kuongoza nchi, maana kuongoza nchi sio jambo dogo. Unawaongoza watu wenye ufahamu na akili kama wewe. Kwa hiyo sio rahisi tu kuongoza watu ikiwa hauna hekima ndani yako. Na ndio maana hata pale Mfalme Suleiman alipopata mamlaka, jambo la kwanza lililomwomba Mungu akasema, Mungu ninaomba unipatie hekima ili niweze kuwaongoza watu hawa. Sijui unanielewa? Mungu naomba unipatie hekima ili niweze kuwaongoza watu hawa, maana alitambua ugumu wa kuwaongoza watu. Masuala ya uongozi katika Biblia yalianzia kwa Musa, katika ile safari ya wana wa Israeli kutokea Misri kuelekea nchi ya ahadi. Masuala ya uongozi yalianzia pale. Na Musa miongoni mwa sifa zake kuu alizokuwa nazo ni kiongozi mvumilivu sana. Maana katika ile safari alipata changamoto kubwa. Miaka 40 jangwani. Watu wanachoka chakula, wanamlilia. Bwana chakula gani hiki kila siku? Watu wakipata magumu kidogo, umetuleta tufie jangwani. Lakini Musa alikuwa mvumilivu. Maana kama ni mwingine angesema Mungu kazi mimi imenishinda. Lakini yeye alivumilia kwa miaka 40, hata walipomuuzi alistahimili. Kwa hiyo mambo ya uongozi yalianzia kwa Musa. Sasa mimi ninachoomba, ninafahamu kuongoza nchi sio jambo dogo. Unawaongoza watu, na unapokalia kiti cha uongozi wapo watu chini huku, ile nafasi wanaiwinda, wanataka wao wakae pale. Kwa hiyo ni lazima tu utapata vita. Kwa sasa mimi ninamuombea na ninaomba watu wote, Watanzania wote kwa pamoja tumuombee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Maana kuongoza taifa, kuongoza watu milioni 50 sio jambo dogo. Linahitaji Mungu awe pamoja na wewe. Sasa kwa pamoja tumuombee rais wetu ili kwa kipindi hiki cha miaka 5 aweze kutuvusha, aweze kutufikisha katika Kanani yetu. Yangu mimi ni hayo tu, ni kumwombea rais wetu. Maana ilani ya CCM ipo, na ilani ya CCM mimi ndio inanipa tumaini kuona yale ambayo yalinadiwa kipindi cha kampeni yataenda kutekelezwa. Sawa, nafahamu Rais Magufuli hatupo naye tena kimwili, lakini ile mipango ambayo alipanga, ile mipango ambayo CCM waliipanga kwa maslahi ya taifa bado ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana sasa hivi unasikia kuna flyovers zinajengwa pale Uhasibu. Hayo yote ni kutokana na mipango na miradi iliyopo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yangu mimi ni kuitakia heri serikali mpya iliyoingia madarakani, na Mungu awabariki viongozi wetu, awape hekima ya kutuongoza. Ni hayo tu.